Jinsi ya kukuza viwango vya uchumi wako. Nilikwambia wakati uliopita tulipokuwa tumeanza somo hili, jinsi ambavyo unaweza ukakuza viwango vya uchumi wako, kwamba kuna jambo la kwanza nilikwambia lazima umfanye Yesu Kristo kuwa chanzo cha baraka na mafanikio yako. Hii ilikuwa ni jambo ambalo ni muhimu. Lakini jambo la pili nilisema wekeza nguvu zako kwenye eneo la fikra na mawazo yako. Lakini jambo la tatu nilisema hama kutoka kwenye maisha ya kujisumbukia na ulisumbukie kusudi la Mungu. Lakini jambo la nne nilisema mheshimu Mungu kwa fedha na mali ambazo atakupa. Lakini jambo la tano nilisema hakikisha kwamba unajitoa kikamilifu kuwa wakili mwema wa Kristo Yesu. Sasa jambo la kwanza, kumfanya Yesu Kristo kuwa chanzo cha baraka na mafanikio yako, tulishughulikia wakati uliopita. Na leo nataka nishughulikie jambo lingine katika hayo. Na katika mchana wa leo, kama unataka kukuza viwango vya uchumi wako, wekeza nguvu zako kwenye eneo la fikra na mawazo yako. Hebu tuseme hayo maneno, wekeza nguvu zako kwenye eneo la fikra na mawazo yako. Sasa kwa ajili ya muda nataka niingie moja kwa moja kwenye maandiko. Mithali 23:7. Mithali 23 mstari wa 7. Mithali 23 mstari wa 7. Twende pale kama wanafunzi wa Biblia.
23 mstari wa 7.
Kama hujapata nisome tu pale. Ngoja nisome hapo mstari wa 7. Katika Mithali 23 mstari wa 7, Biblia inasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akwambia haya, kula, kunywa, lakini moyo wake haui pamoja nawe. Katika kipengele cha A, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Hebu tuseme hayo maneno, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Sasa somo hili ni somo ambalo ni muhimu sana na litakusaidia sana, kwa sababu maisha ya watu jinsi ambavyo wanaishi, lakini viwango vya maisha yao, viwango vya uchumi wao, viwango vya fedha ambazo utapata yamewekwa katika fikra, yamewekwa katika mtazamo wa mawazo. Na ndio maana wakati uliopita nisema mfanye Yesu kama chanzo cha baraka zako, kama jambo la kwanza ambalo ni muhimu. Unafahamu jinsi ambavyo watu wanafikiri, kuna jinsi ambavyo watu wanaona na vile ambavyo unaona juu ya maisha yako. Biblia inasema anavyoona mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Jinsi gani anaona, jinsi gani anafikiri, jinsi gani anatazama vitu, jinsi gani anaangalia, ndivyo alivyo, ndivyo alivyo. Hutakuwa zaidi ya vile unavyofikiri, hutakuwa zaidi ya vile ambavyo unawaza. Na ndio maana tunapomkuta mtu amekaa haongei, kainama, kashika tushavu, watu wanasema we una shida gani? Unawaza nini? Unafikiri nini? Kwa nini? Kwa sababu tunajua anachofikiri ni muhimu sana, maana atakifanyia maamuzi. Na ndio maana kama mtu ana mawazo sana, ana huzuni sana, watu wanamwambia usiwaze sana, usihuzunike sana. Wengi wamepitia kwenye unalolipitia. Hii ni shida ya kawaida. Kwa nini wanataka kumuondoa katika hiyo hali? Unaona, kwa mfano, unaposikia msongo wa mawazo unatokana na yale ambayo mtu anayafikiri kupita kiasi, na wakati mwingine hana majibu. Biblia inasema, mtunzi wa Mithali anasema, maana aonavyo mtu nafsini mwake, anavyoona Kwamba huo ugonjwa ni wake, anavyoona kwamba wao familia yao ni masikini, anavyoona kwamba wao hawawezi kupata kazi nzuri, anavyoona nafsini mwake. Biblia inasema maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Mawazo na mambo ambayo tunafikiri ndiyo maisha yetu, ndiyo jinsi ambayo tunaishi. Ngoja nikupe mfano kwenye Biblia. Katika Mwanzo 13, Mwanzo 13 mstari wa 14 mpaka wa 18. Mwanzo 13 mstari wa 14, angalia mpaka mstari wa 18.
Mwanzo 13:14 mpaka 18. Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Nao uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, na uzao wako nao utahesabika. Ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo. Basi Abrahamu akajongea hema yake, akaja akakaa kwenye mialoni ya Mamre, nayo ni miti iliyoko Hebroni, akamjengea Bwana madhabahu huko.
Asante. Akamjengea Bwana madhabahu huko. Okay, sawa. Nimetaka upate mfano huu kwanza kabla hatujaenda mbali. Ibrahimu alikuwa na ahadi ya baraka. Ibrahimu alikuwa na ahadi ya uchumi wake kwamba utakuzwa. Ibrahimu alikuwa na ahadi ya mafanikio. Ibrahimu alikuwa na ahadi ya ushindi. Ibrahimu alikuwa na ahadi ya kufanya mambo mengi makubwa katika maisha. Lakini kuna watu aliambatana nao, na alikuwa anatembea nao, na alikuwa anasafiri nao. Na wakati akiwa anatembea nao na kusafiri nao, hakuonyeshwa na Mungu vile ambavyo anatakiwa kuviona. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu katika maisha unapotembea nao kuna vitu ni wapingamizi, kuna vitu ambavyo hutapata upenyo mpaka utengane nao. Ni kweli Biblia inafundisha upendo, ni kweli inafundisha amani, ni kweli, lakini kuna watu mpaka utengane nao. Angalia, Ibrahimu aliitwa peke yake kule alikotoka kwenye Mwanzo 12, aliitwa peke yake. Lakini alipoitwa peke yake akatoka na ndugu zake wakina Lutu na wake zao na watu wengine, akatoka nao. Na unajua akasafiri muda mrefu, na baadaye ikatokea shida fulani. Alafu ilipotokea ile shida wakatengana na Lutu. Walipotengana na Lutu, Biblia inasema ikawa alipotengana tu na Lutu, wakati huo ndipo Bwana akamwambia, inua sasa macho yako utazame. Na akatazama mashariki, akatazama magharibi, akatazama kaskazini, akatazama kusini. Na alipotazama, Mungu anamwambia, pote ulipoona na kila ulichotazama nitakupa. Haleluya! Vile ambavyo anaona, lakini hajapewa bado, pale alipo bado hajavipata, lakini anaviona kwa mbali, anaviona kwa mbali, anaviona kwa mbali. Ni vile ambavyo unavitazama sasa juu ya maisha yako. Lazima uweze kufahamu mawazo na fikra zetu ni ya muhimu sana. Wale ambao mnasoma sasa, unajua ni kwa nini watu wanamuuliza unategemea kuwa nani kwenye maisha yako? Anasema mimi nategemea kuwa mwalimu, mimi nategemea kuwa daktari, mimi nategemea kuwa rubani, mimi nategemea. Unaona, unamuuliza anaona nini, ingawa sasa yuko form 3, ingawa sasa yuko form 4, ingawa sasa yuko chuoni, anaulizwa unaona nini? Kwa sababu kile anachoona na kile anachofikiri ndicho ambacho atakuwa, ndicho ambacho ataelekeza nguvu katika aina hiyo ya masomo. Ni kile ambacho unakiona, ni kile ambacho unafikiri ndani na kukiona, ndio hicho ambacho utakuwa katika maisha yako. Unafahamu, unapotaka kukuza viwango vya uchumi wako, sio lazima uambatane na kila mtu. Sio lazima uambatane na kila mtu. Lazima ujue kuna watu ukiandamana nao, ukiambatana nao hutafanikiwa, kwa sababu wao wako nje ya ahadi za baraka, wako nje ya mafanikio, wako nje.
Na hawa watu ni waajabu. Utakapomwambia kwamba nafikiria kufungua biashara pale mjini, anakuambia biashara zimeshafunguliwa nyingi sana. Wewe unataka kufungua biashara gani tena? Ukimwambia ya nguo, anakuambia nguo kila mmoja anauza. Achana na hayo mambo bwana. Yaani hawezi kukutia moyo, hawezi kukusaidia msonge mbele. Na ndio maana watu wanakatazwa, vijana wasicheze na vijana wabaya, wasicheze na wavuta bangi, wasicheze na wanaotumia madawa ya kulevya, wasijiungamanishe na mabinti wengine ama vijana wengine ambao ni malaya. Kwa nini? Kwa sababu wataingia kwenye mitego, wataondoka kwenye malengo, wataondoka. Maana yale ambayo unawaza ni vile ambavyo unafikiri. Kwa hiyo sio lazima uambatane na kila mtu. Na ni kama kupendwa. Wakati mwingine watu wanalazimisha kupendwa na kila mtu. Sio lazima kila mmoja atakupenda. Hapana bwana. Kwa sababu kuna watu wanapenda watu wakali, lakini kuna watu wanapenda watu wapole, lakini kuna watu wanapenda watu warefu na wewe ni mfupi, na kuna watu wanapenda watu wafupi na wewe ni mrefu. Kuna watu wanapenda watu wanene na wewe ni mwembamba, na kuna watu wanapenda watu wembamba na wewe ni mnene. Kwa hiyo si lazima upendwe na kila mtu. Sema amen. Lakini pia kwa hiyo kuna watu ambao utalazimika kutengana nao. Kuna watu utalazimika. Lakini pia lazima ufahamu ni yale unayoona ndiyo mambo ambayo utayapata kutoka kwa Mungu. Ni yale unayoona ndiyo mambo ambayo utayapata kutoka kwa Mungu. Nazungumzia habari ya kukuza viwango vya uchumi wako. Unaona nini kwenye maisha yako? Je, unaona ukiwa umesoma vizuri? Je, unaona ukiwa umepata kazi nzuri? Je, unaona ukiwa unafanya kazi ofisini? Je, unaona ukiwa unaendesha gari yako? Je, unaona ukitumika kwa viwango vya juu katika huduma ama chochote kile? Unaona nini? Kwa sababu yale unayoyaona, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ngoja twende pale kwenye Wafalme wa Kwanza 9. Ni andiko ambalo nilisoma wakati uliopita, natamani kulisoma tena. Wafalme wa Kwanza sura ya 9. Hapa nitapasoma tu Elisha, nitapasoma mwenyewe kwa sababu fulani. Kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 9 mstari wa kwanza, ikawa Sulemani alipokwisha kuijenga nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme na mambo yote yaliyoingia moyoni mwake Sulemani. Sulemani alifanikiwa kujenga nyumba ya Bwana, lakini Sulemani alifanikiwa kujenga nyumba yake. Biblia inasema hivi, na mambo yote yaliyoingia moyoni mwake, na mambo yote yaliyoingia moyoni mwake, yale yanayoingia ndani. Ndiyo maana moyo wako ni wa kulinda, kwa sababu ni vitu gani unaingiza ndani ya moyo wako, yale yaliyoingia moyoni mwako. Angalia Sulemani, yaliyoingia moyoni mwake ayafanye. Biblia inasema hivi, ikawa Sulemani alipokwisha kuijenga nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme na mambo yote yaliyoingia moyoni mwake Sulemani, naye akataka kuyafanya. Naye akataka kuyafanya. Kila jambo lililoingia moyoni mwake ndilo ambalo Sulemani ambalo alifanya. Kwa hiyo lazima uangalie moyo wako, unaingiza nini ndani yako, unaingiza nini? Kwa nini? Kwa sababu yale ambayo utaingiza utakuwa ukiyatafakari, utataka kuyatimiza, utataka kufikia malengo fulani. Na ndio maana nikasema hivi, au niseme hivi, usitake kuinuka na kufanikiwa na kuinua viwango vya uchumi wako kama huna kitu unachowaza ndani yako. Usitake kuinua viwango vyako vya kiuchumi, usitake kufanikiwa kama huna kitu ambacho unawaza ndani, kwa sababu vile unavyowaza ndani ndivyo ambavyo utafanya. Unafahamu tatizo la watu wengi sio fedha, lakini tatizo la watu wengi Ni mawazo wanayowaza, ni mawazo wanayofikiri. Na ndio maana unaweza kukuta watu wanne au watano wanafanya kazi moja, wote wako ofisi moja, wote wako kampuni moja, wote wanalipwa mishahara sawa, wote ni madereva bodaboda, wote wanafanya kitu cha aina moja, lakini wafuatilie maisha yao. Yule pale maisha yake ni magumu, amepangisha chumba, amefanya hivi, anaishi kwa shida na watoto wake. Yule pale yeye anaishi vizuri, muonekano wake, muonekano wa mke wake na watoto wake uko vizuri. Yule pale anaishi vizuri, lakini zaidi ya yote ana mikakati, ameanza ujenzi, ameanza hiki na anachangia na mafungu ya 10 kanisani. Yule pale, lakini wote wanafanya kazi moja kwenye kiwanda kimoja, kwenye kampuni moja, lakini wanatofautiana kwenye maisha. Kwa nini? Kwa sababu ni vile tunavyowaza. Unaona kanisa kama hili, neno mnalopata ni moja, maombi mnayopata ni aina moja, lakini mtatofautiana katika ukuaji wa kiuchumi. Kwa nini? Kwa sababu ni vile utakavyowaza ndivyo ambavyo vitakupeleka kwenye hatua nyingine. Tatizo la watu wengi si fedha. Tatizo la watu wengi ni kwenye mawazo walionayo. Kuna watu leo hii ukimpa 500,000, watu watatu, kila mmoja ukampa 500,000, ukishamaliza ukaondoka ukawaacha wawe na mawazo yao. Kuna mmoja atafikiria kuosha jina, yaani anakwenda aoshe jina kwenye mabaa, aoshe jina kwenye mahoteli, aoshe jina, halafu baada ya siku mbili ile 500,000 imekwisha. Lakini kuna mwingine kupitia hiyo 500,000 ataamua kufungua genge la kuuza mboga mboga za mchicha, makabichi na mafungu ya samaki. Wanatofautiana kwenye mawazo. Ni mawazo tu yanatofautiana. Si hata wanawake katika nyumba pia, si kwenye ndoa tunatofautiana, wakina mama pia wanatofautiana. Kuna mama ukimpa 500,000 atafikiria kwenda kusuka vizuri, nywele zikae, kiatu gani cha kubadilisha Jumapili hii, na pete aina gani na nini, halafu hela itaisha. Halafu kuna mwingine ukimpa 500,000 si atafikiria kuongeza masufuria na vijiko, halafu nyumba hainaga uma, atafikiria kuongeza uma pia. Sema amen. Lakini wote wako ni wanawake wote na wako vizuri tu. Na mwingine ukimpa atafikiria kugawa. Marafiki ni 500,000, anampa rafiki mmoja 50,000, anamtumia babake 50,000, anamtumia mjomba naye 50,000, yeye mwenyewe anaweka vocha za 50,000. Hivyo tu. Bwana asifiwe sana. Na wote wanafanana, wako hivyo tu. Kuna vitu nilikuwa nafundisha mahali fulani juu ya vile vitu vya ziada ambavyo vinahitajika kwenye maisha ya watu. Nikaeleza, unafahamu ni kwa nini wanaweza watu wanapochumbia, si anaangalia wanawake kama wawili watatu ambao anaweza kaoa mmoja wapo, halafu baadaye anaamua amchukue huyu badala ya wale wawili. Kwa nini? Kwa sababu kuna sifa za ziada. Sasa hilo ni somo lingine. Kuna sifa za ziada ambazo ameziona kwa huyu, lakini wote ni wanawake, kwa sababu tatizo kubwa la watu liko kwenye mawazo yao, kwenye mawazo wanawaza nini. Kwa hiyo si fedha. Lakini ngoja nikwambie kitu kingine. Ubora wa maisha ya mtu unaenda sambamba na mawazo anayowaza. Ubora wa maisha ya mtu unaenda sambamba na mawazo anayowaza. Hutakuwa tofauti ya vile unavyowaza. Ubora wa maisha ya mtu unaenda sambamba na mawazo ambayo anawaza. Ngoja nikwambie kitu kingine kidogo. Mungu pia anayo mawazo. Yeremia 29:11. Twendeni pale. Yeremia 29:11. Mungu anayo mawazo. Na ndio maana mawazo ni ya muhimu sana. Mawazo ni ya muhimu. Nilishawahi kufundisha moja ya masomo likaitwa tu mawazo ya moyo wako, na liko kwenye mitandao ambalo tumeshaliweka katika YouTube. Lakini somo hili linakuja kwa jinsi nyingine, kwa sababu ukuzaji wa viwango vya kiuchumi, wale wote ambao ni matajiri, wote ambao wana makampuni, Waweza ukakuta watu wanalalamika, mjomba wetu ana hela nyingi bwana, mjomba ana hela lakini hataki kusaidia watu, mjomba ana hela bwana lakini yeye hataki kuwasaidia wengine. Wanafikiri mawazo yao kwamba ukiwa na pesa ni pesa za kugawa tu, unagawa. Unafikiri angegawa angekuwa tajiri? Unafikiri angegawa ovyo ovyo bila utaratibu angeweza kuinuka hivyo? Hapana. Waweza kuwa bilionea ukaamua kuzigawa pesa ndani ya mwezi mmoja ukawa masikini kabisa. Bwana asifiwe sana. Unajua, ndio maana mara nyingine wale ambao wanawalaumu watu kwamba mimi unajua niko hivi kwa sababu baba yangu hakunisomesha, kwa sababu mama yangu hakunisomesha. Nilikutana na watu wa namna hiyo wakasema, unajua sisi hatujasoma kwetu, baba yetu alinani, mama yetu pia alinani, yaani wazazi wangu hawakushughulika na sisi kabisa tulipokuwa watoto, hawakushughulika na sisi kabisa, ndio maana tuko hivi tu. Nikasema msiwalaumu wazazi wala mtu yeyote. Kitu ambacho mnatakiwa mshukuru Mungu ni kwamba mama yenu hakuwatupa kwenye mashimo ya takataka huko mlipozaliwa. Haleluya! Yaani kwa sababu tu hakuwatupa, maana kuna waliotupa, kuna waliouawa, kwa sababu hakuwatupa. Ninyi ondokeni kwenye hayo mawazo, kwa sababu hawakuwasomesha. Unajua walipitia kwenye changamoto gani? Unajua walipitia kwenye maisha gani? Inawezekana walipata riziki ya kula tu. Kwa hiyo kama walikulea, angalau uko hai. Badili mtazamo wako kwamba waweza kufanikiwa bila hata mali za kurithi, waweza kufanikiwa hata bila kupewa vitu vya ukoo, waweza kufanikiwa hata bila kupokea vitu vya kwao. Badili mtazamo wako, sema amen. Na kama unafikiri wao hawakukusomesha ndio maana unaishi kwenye maisha magumu, hakuna shida. Wewe sasa umefikia hapo ulipo, basi wewe anza kusomesha wengine, kwa sababu wasiosomeshwa kumbe wanalalamika baadaye. Sasa wewe wasije wakaja kukulalamikia, wasomeshe sasa. Bwana asifiwe sana. Unaweza kufanikiwa bila vitu vya kurithi. Ile mitazamo kwamba unajua mimi na wazazi nao anakaa kwenye maisha magumu, anasema anakangoja katoto kalikozaliwa leo. Mtu una miaka 50 unangoja kalikozaliwa leo eti kakue, kasome, kaje kapate kazi, kaje ndio kaje kakutunze. Eti na mtu ndio atakuja kunitunza. Hiyo mawazo haya achana nayo ya kijinga. Sema amen. Sasa wewe una miaka 50. Si una 50? Huyo unayemngojea ndio ana miezi 3. Akifikisha miaka 50 ya kuweza kukusaidia, uko kikongwe namna hii na mkongojo. Kakija nyumbani namna hii, meno yote yameisha huko. Unauliza, hivi wewe ni nani tena? Sasa mimi si yule mtoto wa mtoto wako mkubwa. Ya Jonathan. Sasa hapana, sio Jonathan. Mimi ni Matias. Ah, Matias ndio wewe. Sauti yako imebadilika, huoni? Sasa hivi wewe tafuta maisha, ule maisha sasa, uishi sasa, uishi sasa, uishi sasa, uishi sasa. Bwana asifiwe sana. Wengine wanangojaga mpaka wajukuu. Sasa mjukuu watoto wangu hawakuniangalia, lakini mjukuu wangu atakuja kuniangalia. Wewe utakuwa huna meno, sasa atakununulia nyama huwezi kula. Bibi, nimekuletea nyama, ni kibogoyo. Nitengenezeni mtori tu. Huna pa kutafunia. Kula sasa maisha. Mwambie mwenzako kula sasa maisha. Mwambie kula sasa maisha. Okay, Yeremia 29. Umeshafika Elisha. Yeremia 29:11. Mungu pia anayo mawazo.
Yeremia 29:11 anasema, maana ninayajua mawazo ninayowazia ninyi,
Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Haya ni mawazo. Angalia, Mungu anawaza. Anapokutazama anawaza, anakuwazia mawazo mema, wala si mawazo ya mabaya.
Anayejiwazia mabaya ni wewe. Mungu anakuwazia mema. Yaani Mungu anawaza kwamba uwe mtumishi mzuri, mhudumu mzuri, mwenye viwango vya juu. Anawaza kwamba uwe na maisha mazuri, ule uishi maisha ya amani, maisha ya furaha. Anawaza kwamba akupiganie dhidi ya wachawi na mapepo na majini. Anawaza akutetee, anawaza akupe ndoa yenye amani. Yaani Mungu anawaza vitu vyema, na mawazo yake ni tofauti kidogo. Isaya 55:8 na 9. Tusome Biblia. Nimekuambia tumeweka msingi katika mafundisho kwenye kanisa hili.
Isaya 55:8 na 9.
8 na 9.
Maana mawazo yangu si mawazo yenu,
Maana mawazo yangu si mawazo yenu,
wala njia zenu si njia zangu,
wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana.
asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu ziko juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu.
Ndiyo. Ehe. Angalia, mawazo yangu yako juu kuliko yenu, njia zangu ziko juu kuliko zenu. Mungu anatuwazia mema. Mungu ana mawazo mazuri juu yetu. Na ngoja nikwambie anachotuwazia sasa. Kitabu cha Nahumu 1:9. Hicho kitabu ni kidogo, sijui kama utakipata. Nahumu sura ya kwanza mstari wa 9. Tuone Nahumu, twende pale. Kama hujafika utaandika. Sikiliza.
Nahumu sura ya kwanza mstari wa 9.
Ndiyo.
Mnawaza nini juu ya Bwana?
Mnawaza nini juu ya Bwana?
Yeye atakomesha kabisa,
Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili.
mateso hayatainuka mara ya pili.
Sema amen. Sema amen. Sasa Mungu anayo mawazo na anatuwazia mambo mema, anatuwazia vitu vizuri, anatuwazia vitu. Sasa anauliza swali, je, ninyi mnawaza nini juu ya Bwana? Tunawaza juu ya watoto wetu, tunawaza juu ya nyumba zetu, tunawaza juu ya magari yetu, tunawaza juu ya mashamba yetu, tunawaza juu ya biashara zetu, tunawaza juu ya mambo yetu. Lakini anasema, je, mnawaza nini juu ya Bwana? Maana yeye Mungu anayowawazia anataka kukomesha mateso. Hebu sema kukomesha mateso. Sema tena kukomesha mateso. Rudia tena kukomesha mateso. Biblia inasema hivi, mateso hayatainuka mara ya pili. Ndicho Mungu ambacho anawaza. Anawaza kwamba umasikini usiinuke tena kwenu. Anawaza kwamba hayo magonjwa ya kurithi yasiinuke tena kwenu. Anawaza kwamba hizo bahati mbaya zisiinuke tena kwenu. Anawaza mateso hayatainuka mara ya pili. Hebu sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Kwa sauti sema katika jina la Yesu. Kila teso lililowahi kuinuka kwenye maisha yangu halitainuka mara ya pili kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila taabu, sema kila taabu iliyoinuka kwenye maisha yangu haitainuka mara ya pili. Kila ugonjwa ulioinuka kwenye maisha yangu hautainuka mara ya pili kwa jina la Yesu. Sasa hebu nione kama tunakwenda pamoja. Wangapi mpaka hapo tunakwenda pamoja? Kama tunakwenda pamoja kwa mkono hivi. Okay. Kwa hiyo kile unachowaza ndiyo maisha yako. Ajionavyo mtu nafsini ndivyo alivyo. Lakini nimekupa upande wa Mungu. Mungu yeye anakuwazia mema, anakuwazia mambo mazuri, anakuwazia vitu vyema, anakuwazia vitu vya baraka. Sasa kitu ambacho ni kigumu kwa watu wengi na kitu ambacho natamani ukijue katika mchana wa leo, anavyowaza Mungu anataka na wewe uwaze hivyo. Yaani Mungu jinsi anavyokuwazia anataka na wewe uwaze hivyo. Sasa hili andiko nilitaka nisilisome, lakini nikasema kwa ajili yako na kwa ajili ya kujifunza Biblia tulisome. Mathayo 16. Mathayo 16 mstari wa 23. Mathayo 16 Mstari wa 23.
Mathayo 16 mstari wa 23. Biblia inasema akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani,
Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani,
u kikwazo kwangu,
u kikwazo kwangu,
maana huyawazi yaliyo ya Mungu,
maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
bali ya wanadamu.
Hebu tuseme haya maneno, maana huyawazi yaliyo ya Mungu
Maana huyawazi yaliyo ya Mungu,
bali ya wanadamu.
bali ya wanadamu.
Kumbe Mungu anataka tuwaze yaliyo ya Mungu. Hapo ndipo ambapo wengi wanapotea. Wengi wanawaza yaliyo ya wanadamu. Kwa hiyo anataka waze kama yeye anavyowaza. Miezi kadhaa ambayo ilipita nilipofundisha juu ya mawazo ya mwanadamu katika wakati ambapo ulipita, na somo lile liko kwenye mitandao, unaweza ukaenda ukalifuatilia tena juu ya mawazo. Nilisema hivi, kuna mambo matano niliyaweka kwa haraka. Kila jambo linaanza kama wazo katika akili ya mtu. Hili ni jambo la kwanza. Kila jambo linaanza kama wazo. Unataka kuoa, itaanza kama wazo. Unataka kulima, itaanza kama wazo. Unataka kusoma, itaanza kama wazo. Kila jambo linaanza kama wazo. Hata ukitaka kusafiri, inaanza kama wazo. Lakini jambo la pili nilisema, sio kila wazo linazaa jambo jema kwako. Kwa hiyo mawazo yanapokuja lazima uwe mwangalifu, kwa sababu si kila wazo linalokuja kwamba litazaa jambo jema. Kuna mawazo yatakuja yatazaa mambo mabaya. Sasa lazima uyajue, na ukiyajua uweze kujua nini cha kufanya. Lakini kuna jambo la tatu, wazo lolote utakalo lifanyia kazi litazaa uhalisia. Wazo lolote utakalo lifanyia kazi, lolote, hata wale ambao wanaenda kujinyonga, inaanza kwenye mawazo kwanza. Wazo lolote utakalo lifanyia kazi litazaa uhalisia. Lakini jambo la nne, wazo huwa lina nguvu ya kuishi zaidi ya yule aliyeliwaza. Wazo huwa lina nguvu ya kuishi zaidi ya yule ambaye ameliwaza. Nilisema wakati uliopita hapa, tunawakumbuka viongozi wetu wa nchi maarufu na viongozi wa nchi nyingine kama kule Afrika Kusini, Nelson Mandela na sehemu nyingine kama hizo, wakina Kwame Nkrumah. Tunawakumbuka kwa nini? Hawapo leo, lakini mawazo ambayo waliyaacha kwenye dunia ni ya kukumbukwa, na wazo linaishi. Waliogundua hizi balbu na mambo mengine, waliogundua redio au vyombo tunavyotumia vya muziki, hawapo leo katika dunia hii, lakini mawazo yao bado yanaishi. Angalia. Lakini pia nikwambia jambo la tano, heshimu mawazo yako ambayo hayako kinyume na neno la Mungu. Heshimu kila wazo ambalo haliko kinyume na neno. Kama haliko kinyume, usione ni la kawaida. Kama haliko kinyume, lina faida, laweza kukuza uchumi wako. Heshimu kila wazo ambalo haliko kinyume na neno la Mungu. Haya mambo ni mambo muhimu kwenye maisha yetu ya kila siku. Kwenye maisha ya kila siku ni mambo ambayo ni muhimu. Kuna kweli tatu ambazo natamani nikwambie. Kuna kweli tatu ambazo nataka nikuambie na uzifahamu. Uondoke mchana wa leo ukizifahamu. Kweli tatu. Kweli ya kwanza ama nataka uifahamu. Chochote ambacho unakiwaza sana katika maisha yako, fahamu ya kwamba unakivuta. Chochote ambacho unakiwaza sana kwenye maisha yako, chochote ambacho unakiwaza sana kwenye maisha yako, fahamu ya kwamba unakivuta. Chochote kile, chochote kile, yani chochote. Ukiwaza sana mambo ya misiba, utashangaa imekuja. Ukiwaza sana mambo ya magonjwa, utashangaa imekuja. Chochote unachokiwaza sana, fahamu kwamba unakivuta. Hii ni kweli ya kwanza. Wacha nikupe kweli ya pili. Chochote ambacho unakiwaza sana katika maisha yako, fahamu kwamba Unakiumba. Lile la kwanza katika kweli ya kwanza unakivuta. Lakini hili la pili katika kweli ya pili unakiumba. Kile unachokiwaza sana unakiumba. Unapowaza sana unaumba hicho kitu. Haijalishi unawaza nini, lakini chochote ambacho unakiwaza sana unakiumba. Hili ni jambo la pili kama kweli ya pili. Lakini ngoja nikwambie kweli ya tatu. Kweli ya tatu, chochote ambacho unakiwaza sana katika maisha yako, fahamu kuwa unakiruhusu kitokee. Unakiruhusu kitokee. Hili ni jambo ambalo lazima ufahamu. Jaribu kufikiri. Uliona kwenye Zaburi 19:14, Biblia inasema hivi, mawazo ya moyo, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali. Kwa nini? Kwa sababu unafahamu maisha ya mtu ukitaka kuyaharibu, haribu mawazo yake alionayo. Najua kwamba ni mambo magumu kidogo, naweza nikawa ninakwambia, lakini nyie mmekuwa pia kiasi cha kufundishwa mambo mbalimbali na mambo magumu. Ukitaka kuharibu maisha ya mtu, maisha ya mtu kuyaharibu kabisa, haribu mawazo anayowaza. Ndio maana mwanzo nikakwambia anaweza kawa anasema mtu kwamba nategemea mwaka ujao nilime, nikishalima nikivuna niuze, nikishauza ile nitakayopata ninunue duka, nianzishe duka, nifungue duka, nikisha. Sasa akitokea mtu akiharibu hayo mawazo, kavuruga kila kitu. Lakini pia wanaweza watu wengine kukuwazia mabaya, lakini wewe kamwe usiruhusu kujiwazia mambo mabaya wewe mwenyewe. Yaani anaweza mjomba wako, shangazi, babu, bibi, rafiki yako mpendwa akawaza mabaya juu yako, akawaza mabaya juu ya huduma yako, akawaza mabaya juu ya familia, akawaza mabaya juu ya watoto wako, lakini wewe binafsi usiruhusu, usijiwazie mabaya. Ni kitu ambacho ni cha muhimu. Unafahamu vita kubwa ambayo Wakristo wanayo, vita kubwa pengine kuliko vita zote, pengine kuliko hata risasi zile ambazo watu wanapigwa. Vita ambayo Wakristo nayo huwa iko kwenye mawazo. Unapoona mtu ameacha wokovu, unapoona mtu atoi mafungu ya 10, unapoona mtu haendi kanisani, unapoona mtu hataki kufanya huduma, unapoona mtu anapinga hiki anapinga kile, unapoona vita kubwa iko kwenye mawazo. Wakati wa chumba wamechumbiana na baadaye uchumba unavunjika, vita kubwa ni kwenye mawazo. Na ndio maana natamani kuachia hapa ili mchana wa leo tufanye vita kidogo. Lakini kabla kufanya vita tusome ili andiko. Wakorintho wa kwanza sura ya 10. Tufanye vita kidogo juu ya mawazo. Bado ninayo mambo mengi ya kuambia, lakini Wakorintho wa kwanza sura ya 10. Nataka tufanye vita kidogo tu alafu tuondoke. Kidogo tu. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 3 mpaka okay, ngoja nione kama ni hilo. Nataka lile andiko tukiangusha ngome na kila elimu inayojiinua na kila fikra isiyomtii Kristo. Inawezekana ni Wakorintho wa pili. Ngoja tuone.
Wakorintho wa pili.
Wakorintho wa pili. Ubadilisha tu pale, badala moja andika mbili. Wakorintho wa pili, ni noti ya kwanza. Wakorintho wa pili sura ya 10. Hebu sikiliza haya maneno, mstari wa 3.
Wakorintho wa pili 10:3 inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha
Silaha za vita.
za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Ukiangalia hapa kwenye mstari huu, maana ingawa tunaenenda katika mwili hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kuna ngome zinazozuia watu wasifanikiwe. Kuna ngome zinazozuia viwango vya uchumi visipande. Na hizi ngome usipozishughulikia, waweza kuhama Mwanza, ukaenda Arusha, ukaenda Dar, ukaenda Dodoma, ukaenda Mbeya, ukaenda Moshi, ukaenda Arusha, ukaenda kila mahali na usifanikiwe. Waweza ukaenda ukahama nchi pia. Ondoka Kenya, nenda Uganda, nenda Tanzania, nenda Malawi, nenda Msumbiji, nenda Marekani na usifanikiwe. Hizi ngome za kipekee kwenye mstari wa 3, angalia wa 3 huo na mstari wa 4. Alafu endelea pale Elisha.
Tukiangusha mawazo na kila kitu kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka kila nyara na kila fikra ipate kumtii Kristo.
Okay, mstari wa 5. Hebu tuseme pamoja, tukiangusha mawazo.
Tukiangusha mawazo.
Sauti haitoshi, sema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka.
Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka.
Sema na kila kitu kilichoinuka
Na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Sasa ndugu zangu, mawazo mabaya ni ngome. Mawazo mabaya ni ngome. Ile hali ya kwanza, sisi kwetu ni masikini, sisi kwetu ugonjwa huu unatuuaga, sisi kwetu hatuwezi kufanya biashara tukafanikiwa, sisi kwetu huwa watu wanafariki kwa ajali, sisi kwetu kuna hiki ama kile. Yaani ni ngome kabisa ya kuangusha. Ngome katika nyakati zile zamani walikuwa katika miji wanajenga kuta kuzuia katika mji, ilikuwa ni ngome, huwezi ukainua. Hata sasa kwenye miji, baadhi ya nyumba za watu ukienda, wamejenga kuta katika maeneo yao, wamezuia kila mahali. Sasa ngome ziko jinsi ile, huwezi ukapita kwa ukutani, huwezi ukapita kwa pembeni, mpaka utafute geti lilipo, mpaka utafute mlango ulipo. Hizi ngome, mawazo mabaya ni ngome, fikra mbaya ni ngome. Sijui nisemeje, lakini chochote unachowaza vibaya ni ngome. Hata ukiwaza kwamba sitaolewa mimi ni ngome, na unaweza usiolewe kweli. Hata ukiwaza kwamba sitaoa mimi, unaweza kweli usioe, ni ngome. Hata ukiwaza kwamba sitafanikiwa, hata mawazo yakikaa kwamba kila wakati nikipata pesa huwa napoteza, yaani mawazo huwa ni ngome. Sasa Mtume Paulo anaongea na kanisa la Korinto, anasema ingawa tunaenenda katika mwili kama watu wengine, tunaenenda katika mwili, tunapanda mabasi, tunapanda taksi, tunapanda haisi, tunapanda daladala, tunapanda bajaji siku hizi, tunapanda bodaboda kama watu wengine, lakini vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama. Vita vyetu sisi si vya mwili. Vinavyotuzuia si vya mwili. Anaweza kawa mkuu wa chuo akakusumbua, vita vyako siwe na yeye. Anaweza kuwa mkuu wa idara kazini akakusumbua, lakini vita vyako si juu ya yeye. Anaweza kawa yeyote yule akakusumbua, lakini vita vyako na vita vyetu si juu ya mwili, si juu ya huyo. Vita vyetu ni vya kiroho. Alafu anasema maana hiyo vita vyetu sisi na silaha tunazotumia sisi zina uwezo. Hili ndio nalipenda sana, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Mstari wa 4, maana silaha za vita vyetu si za mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili. Napenda hiyo, maana zingekuwa za mwili wengine tusingezipata. Ungeenda kuulizia bastola, bei yake ni mshahara wako wa miaka 10 au miaka 3. Ungewezaje kununua? Vita vyetu, silaha si za mwili. Napenda hii kwa sababu si za mwili, Hata Mkristo aliyokoka leo anaweza kuwa nazo, hata yule ambaye akabatizwa leo anaweza kuwa nazo, hata yule ambaye ni mshirika wa kawaida hajaanza kufanya huduma anaweza kuwa nazo, hata yule ambaye hajawa mzee wa kanisa anaweza kuwa nazo. Hii napenda, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu. Napenda hiyo kwa sababu uwezo wa silaha zetu ni katika Mungu. Hebu sema katika Mungu. Sio kwa wachawi, sio katika wachawi, sio katika mizimu, sio katika mitambiko, sio katika Mungu. Hili nalipenda sana. Anasema katika Mungu. Anasema hata kuangusha ngome zile zinazozuia usifanikiwe, zile zinazozuia uchumi usikue. Sikiliza niwaambie, hizi ngome zikiwepo, si kwamba mpaka uone unateseka ndio useme kwamba ngome zinanitawala. Zikiwepo waweza kupata, unaweza ukawa una amani, una furaha, maisha yanaendelea, uko vizuri, magonjwa yako mbali na wewe, maana tumeomba juma lijalo la baraka la mafanikio. Inangoja ile tarehe 29 kama ndio unalipiga mshahara ama tarehe ile tarehe 30 ukipokea tu malaria fulani sijui imetokea wapi inakupiga. Yani ile ukipokea tu mshahara inakupiga, unalazwa. Ukilazwa madripu 4 5, sindano 4 5, robo tatu ya mshahara inakwenda hospitali. Lengo usifanikiwe, lengo usifanye kitu kingine cha ziada nje ya kula na kunywa tu. Si watu wengi leo wana mikopo kwenye maduka. Duka hili kakopa sukari na sabuni, duka hili kakopa mchele na maharage, duka lile kakopa sijui vitu gani, duka lile anakopaga vocha tu na kila kitu. Yani alafu akipokea mshahara tu, nusu ya mshahara unakwenda kwenye madeni ama robo tatu kwenye madeni, zinazobaki analipa kodi ya nyumba na bili kidogo za maji, kwisha, anaanza kukaa juu ya mawe tena. Hebu sema nakataa katika jina la Yesu kukaa juu ya mawe. Sema nakataa kukaa juu ya mawe kwa jina la Yesu. Anasema zina uwezo katika hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka. Leo hii tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka. Anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kila fikra ipate kumtii Kristo. Bwana asifiwe sana. Hebu simama. Simama kwa miguu yako. Kwa hiyo ninachotaka ufanye, tunakwenda kwenye maombi ya kivita, naye ni maombi ya kipekee. Nataka kwanza tuombe juu ya lile andiko linalosema maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali. Tutaomba hiyo kwa dakika moja ama mbili, alafu tuingie katika vita kidogo. Wewe pale achilia nafasi itoshe. Yaani yale mawazo ambayo yanakuja kwamba bibi yako alikufa kwa kansa, mama yako alikufa kwa kansa, na wewe utakufa kwa kansa, hayo mawazo lazima uyapige, lazima uyakatae, maana unahitaji uchumi wako uinuke. Kuinuka kwa uchumi si jambo lele mama, ni jambo ambalo linahitaji tuchukue hatua za imani. Wakati mwingine ni kweli waweza ukasema nimeokoka, waweza ukasema kwamba nimefanyika mwana wa Mungu, waweza ukasema kwamba nimefanyika mwana wa mfalme. Ni kweli, mimi sikatai, lakini ngoja nikwambie, wakati ule ukikwazika, kuna milango ambayo inafunguka na adui anaweza kaingia. Wakati ule ambapo unachelewa kutoa fungu la kumi, kuna milango inafunguka ya ajabu na adui anaweza akashambulia. Lakini leo, hebu sema leo, sema leo, nakataa kila mawazo mabaya kwa jina la Yesu.
Kila mawazo mabaya kwa jina la Yesu.
E Bwana, nisaidie maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu mchana wa leo yapate kibali mbele zako, yapate kibali mbele zako kwa jina la Yesu.
E Bwana, nisaidie maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu mchana wa leo yapate kibali mbele zako, yapate kibali mbele zako kwa jina la Yesu.
Kila neno nitakalotamka siku ya leo lipate kibali.
Kila neno nitakalotamka siku ya leo lipate kibali.
Kila wazo Waza mchana wa leo lipate kibali kwa jina la Yesu.
Kila wazo Nitakalowaza mchana wa leo lipate kibali kwa jina la Yesu.
E Bwana, nisaidie.
Ee Bwana, nisaidie.
Nyakati nyingine nilinena vibaya, naomba unirehemu.
Nyakati nyingine nilinena vibaya, naomba unirehemu.
Nyakati nyingine niliwaza vibaya, naomba unirehemu kwa jina la Yesu.
Wakati nyingine niliwaza vibaya, naomba unirehemu kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo nirehemu, nisamehe, nikubali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo nirehemu, nisamehe, nikubali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Sasa nisikilize ndugu yangu, haya mambo hayakuandikwa katika Biblia ili kumfurahisha tu mtu. Yameandikwa kwa sababu yanahusisha maisha ya watu. Kila wazo baya, hata yule mke wako au mume wako utakapowaza kwamba hakufai ama ni mbaya, ni mawazo mabaya. Na ndio maana wale wale ambao unafikiri hawakufai, ukimwacha tu siku mbili tatu unasikia ameolewa na mtu mwingine. Kuna wengine wanawafaa. Mchana wa leo nataka uchukue nafasi. Na unajua ni maombi pekee tunakwenda kuomba. Na kama ni pekee hutakiwi kunyamaza. Yawezekana umekuja na shida na mambo mengine, ni kweli. Kuna changamoto ya fedha, mshahara umechelewa, magonjwa yanawaandama, ada za shule za watoto hazijalipwa vizuri, kuna mambo hayaendi sawa, kodi za nyumba kule mwenye nyumba amepiga kelele na vitu kama hivyo na havijakaa sawa. Ni kweli. Lakini wewe omba hili. Na ukisha omba hili kuna njia itafanyika. Mawazo mabaya ni tatizo, lakini tatizo lingine ni kila elimu ambayo iko kinyume, kila elimu ambayo inainuka kinyume na elimu ya neno la Mungu ni tatizo. Lakini pia kila fikra ambayo haimtii Kristo, fikra zetu, mawazo yetu, mitazamo yetu lazima imtii Kristo. Na vita hiyo tunakwenda kuifanya mchana wa leo, na Bwana anakwenda kutenda. Hebu sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Chukua nafasi, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Mchana wa leo niko mbele zako, ninaomba unisaidie kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo niko mbele zako, ninaomba unisaidie Kwa jina la Yesu.
Mawazo yangu mchana wa leo yanayoinuka kinyume kwenye maisha yangu, yanayoinuka kinyume kwenye nyumba yangu, kwenye kazi yangu, kwenye biashara, kwenye huduma, hayo mawazo yanayoinuka kinyume mchana wa leo nayaangusha, nayaangusha kwa jina la Yesu.
Mawazo yangu mchana wa leo yanayoinuka kinyume kwenye maisha yangu, yanayoinuka kinyume kwenye nyumba yangu, kwenye kazi yangu, kwenye biashara, kwenye huduma, hayo mawazo yanayoinuka kinyume mchana wa leo nayaangusha, nayaangusha Kwa jina la Yesu.
Kila wazo lililo kinyume mchana wa leo nalikataa, nalikataa, nalikataa kwa jina la Yesu.
Kila wazo lililo kinyume mchana wa leo nalikataa, nalikataa, nalikataa kwa jina la Yesu.
Hebu fanya vita sasa.
Yes, yes, yes. Fanya vita sasa, fanya vita na mawazo yote ambayo yako kinyume na neno la Mungu, yale mawazo mabaya tunafanya vita katika mchana wa leo katika jina la Yesu. Tunafanya vita, fanya vita, fanya vita, usinyamaze, fanya vita. Yale ndio yamekukwamisha, yale mawazo mabaya ya umaskini, ya ufukara, yale ya magonjwa, yale mawazo mabaya ya hofu, yale mawazo ambayo yanakuambia hutafanikiwa, yale mawazo mabaya, fanya vita sasa katika majira haya, fanya vita katika jina la Yesu. Tunafanya vita na mawazo yote mabaya ambayo yametukwamisha, ambayo yamekuwa ni ngome katika ulimwengu wa roho, ambayo yamekuwa ni ukuta, yametuzuia. Tunafanya vita nayo kwa jina la Yesu, sawa sawa na neno hili katika mchana wa leo. Bwana, tunafanya vita kwa mamlaka uliyotupa, tunafanya vita kwa jina la Yesu Kristo, tunafanya vita, tunakataa mawazo mabaya kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Kila ukuta uliowekwa wa mawazo yetu tunaubomoa kwa jina la Yesu, tunaubomoa katika jina la Yesu Kristo, tunabomoa katika mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo, tunabomoa katika jina la Yesu. Bomoa sasa, bomoa hayo mawazo mabaya kwa jina la Yesu Kristo. Bomoa sasa kila wazo baya linalokujia, libomoe katika jina la Yesu. Haijalishi umetembea nalo muda gani, lakini leo libomoke, leo libomoke katika jina la Yesu. Tunalibomoa hilo wazo baya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Hebu sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kila wazo lililofanyika kama ngome, kama ngome, mchana wa leo, hilo wazo naliangusha, hiyo ngome naiangusha kwa jina la Yesu.
Kila wazo lililofanyika kama ngome, kama ngome, mchana wa leo, hilo wazo naliangusha, hiyo ngome naiangusha kwa jina la Yesu.
Ngome yoyote iliyozuia viwango vyangu vya kiuchumi, hiyo ngome naiangusha kwa jina la Yesu.
Ngome yoyote iliyozuia viwango vyangu vya kiuchumi, hiyo ngome naiangusha kwa jina la Yesu.
Hata kama Itakuwa ngome ya kurithi.
Hata Itakuwa ngome ya kurithi.
Leo hii naiangusha kwa jina la Yesu.
Leo hii naiangusha kwa jina la Yesu.
Hata kama itakuwa ngome ya mafundisho yaliyo mabaya niliyopokea, hiyo ngome naiangusha kwa jina la Yesu.
Hata kama itakuwa ngome ya mafundisho yaliyo mabaya niliyopokea, hiyo ngome naiangusha kwa jina la Yesu.
Ngome yoyote iliyosimama mbele yangu ili kunizuia, ili kunizuia, hiyo ngome naiangusha kwa jina la Yesu.
Ngome yoyote iliyosimama mbele yangu ili kunizuia, ili kunizuia, hiyo ngome naiangusha kwa jina la Yesu.
Hata kama imejengwa na mizimu, hiyo ngome naiangusha.
Hata kama imejengwa na mizimu, hiyo ngome naiangusha.
Hata kama imejengwa na wachawi, hiyo ngome naiangusha.
Hata kama imejengwa na wachawi, hiyo ngome naiangusha.
Hata kama imejengwa na mababu, hiyo ngome naiangusha kwa jina la Yesu.
Hata kama imejengwa na mababu, hiyo ngome naiangusha kwa jina la Yesu.
Praise, mjiandae kwa dakika 2 ama 3, tutaimba ngome zimeanguka. Hebu sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mchana wa leo, kila ngome, kila ngome inayozuia nisipande kwenye viwango vya kiuchumi, kila ngome inayozuia nisifanikiwe, kila ngome inayozuia nisibarikiwe, leo hii hiyo ngome imeanguka, imeanguka, imeanguka kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo, kila ngome, kila ngome inayozuia nisipande kwenye viwango vya kiuchumi, kila ngome inayozuia nisifanikiwe, kila ngome inayozuia nisibarikiwe, leo hii hiyo ngome imeanguka, imeanguka, imeanguka kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo ninapokea baraka zangu, ninapokea mafanikio yangu, ninapokea uzima wangu, maana ngome zimeanguka kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo ninapokea baraka zangu, ninapokea mafanikio yangu, ninapokea uzima wangu, maana ngome zimeanguka kwa jina la Yesu.
Hebu piga makofi mengi na vigelegele kwa Bwana wa mabwana.
Yeah.
Nasema piga makofi.
Ngome zimeanguka, ngome zimeanguka, sindonga ziwelale, sindonga ziwelale, sindonga ziwelale, sindonga ziwelale. Ngome zimeanguka, ngome zimeanguka, ngome zimeanguka, ngome zimeanguka, sindonga ziwelale, sindonga ziwelale, sindonga ziwelale, sindonga ziwelale, sindonga ziwelale, sindonga ziwelale.
Oh.
Ngome zimeanguka, ngome zimeanguka, ngome, ngome,
Cheza, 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 furahi mbele za Bwana aliye hai.
ngome zimeanguka, ngome zimeanguka, ngome,
Ringa, ringa. Ngome
ngome. Moto wawaka, moto wawaka, moto huo moto, moto wa Yesu wawaka waka, moto wawaka.
Na vigelegele kwa Yesu. Piga makofi ya shangwe. Piga makofi na shangwe. Hallelujah. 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 Glory to God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tupige makofi na shangwe kwa Yesu mpaka wale walioko nyumbani waseme kuna nini kimetokea. Kumbe watu wanamshangilia Mungu wao. Wewe ambaye Mungu amekupa uhai, amekupa pumzi, amekupa uzima, amekubariki, amekuneemesha, amekuinua, ni wakati wetu wa kumpa sifa kwa njia ya kelele za shangwe. Ni wakati wa kumpa Bwana ibada kwa kelele za shangwe. Hebu piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Thank you Jesus. Huo ni utukufu wako. Hizo ni sifa zako. Huo ni utukufu kwako Yesu. Wewe unastahili, Mungu mwenye uweza na mamlaka yote, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hallelujah. Glory to God. Hebu funga macho yako, alafu inua mikono yako juu. Nataka kuomba kwa ajili yako. Funga macho yako tafadhali kwa kumheshimu Mungu, alafu nataka kuomba kwa ajili yako. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Asante kwa ajili ya pumzi uliotupa. Asante kwa ajili ya uhai uliotupa. Asante Bwana kwa sababu ya neema ambayo umeachilia katika maisha yetu. Asante kwa sababu umetuinua tena Bwana, umeuonyesha upendeleo ajabu katika maisha yetu, katika jina lipitalo majina yote. Tazama e Mungu wetu, tunakushukuru kwa vile ambavyo Bwana siku ya leo umesema nasi katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru kwa vile ambavyo Bwana umetuhudumia kwa namna ya kijabu sana katika jina la Yesu Kristo. Ni halisi kwamba umeuonyesha upendo wako wa namna ajabu katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Basi Bwana, ninakuomba kwa mikono yako mitakatifu, mikono yenye nguvu, mkono wako wenye uweza, ukayaguse maisha ya kila mmoja katika jina la Yesu. Gusa mawazo yake, gusa akili zake, gusa wazo wake, ukapata kuonekana ukiwa pamoja naye katika jina la Yesu. Ukagusa na familia na kuiponya kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa mkono wako mtakatifu Bwana, ukawashike watu wako na kuwainua na kuwaongoza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika juma hili tukawe na juma zuri, kwa kuwa Bwana umetushika na kutuongoza, kwa kuwa Bwana umeagusa maisha yetu kwa namna pekee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante e Mungu, maana utaonekana ukitubarikia katika juma hili, tukazione fadhili na uaminifu, ukawe msaada katika maisha yetu, katika mambo yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natangaza baraka kwa watu hawa, natangaza kuinuliwa katika maisha yao, natangaza kubarikiwa katika juma hili katika jina la Yesu. Ukaweke shangwe katika maisha yao, ukaondoe machozi, na kama ulivyosema kupitia neno lako kwamba utakomesha mateso, hayatainuka mara ya pili. Kila mateso yanayofuatilia watu haya ninayakomesha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na hayatainuka tena mara ya pili. Kila magonjwa tunayakomesha kwa jina la Yesu. Kila vita tunaikomesha kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, haitainuka tena mara ya pili katika ndoa zetu, katika miji yetu, katika familia zetu. Kutakuwa na vita kwa jina la Yesu Kristo, bali amani yako e Bwana itaonekana ikitenda kazi katika maisha yetu kupitia jina lako Yesu. Na waachilia watu hawa katika mikono yako. Asante Mungu wa mbinguni kwa sababu utaweka usalama ulio mkamilifu katika maisha yao yote katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Kila mmoja aseme amen, ampigie Bwana Yesu makofi. Amen. Amen. Asante sana.